Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Karibuni tena katika mwendelezo wa video za masomo na mafundisho yetu kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Somo letu la leo tutakwenda kuangazia kuhusu ni lini ni mwisho wa dunia kwa mujibu wa Biblia. Mwisho wa dunia ni lini kwa mujibu wa Biblia? Vitu gani ni ishara ya mwisho wa dunia? Biblia imezungumza nini kuhusu mwisho wa dunia? Somo hili limeandaliwa na Pastor Shadrack Lugala kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Linasoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Wasiliana na Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657 7282 47, 0657 7282 47. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Ungana huduma hiyo ya Ufunuo wa Imani kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo la Ufunuo wa Imani. Facebook na Instagram utatufollow, lakini YouTube utaungana nasi kwa kusubscribe kwenye YouTube channel hii. Sambaza video hii kwa watu wengine ili wapate kuyafahamu mafundisho haya. Biblia inazungumza nini kuhusu mwisho wa dunia? Biblia iko wazi sana kuhusu mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia sio wa kutisha kama wengi wanavyowatisha watu. Mathayo sura 24 mstari wa 6. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Hapa Yesu yupo wazi kabisa, anasema angalieni msitishwe. Lakini leo kila kona ni vitisho. Kitu cha ajabu, Wakristo wanaamini kuwa kutakuwa na hekalu la tatu. Yeyote anayeamini hivyo yupo kwenye ibada za sanamu. Yesu kabla hajafa na kufufuka aliweka hilo wazi kuwa ibada hazitakuwa za hekaluni tena. Yohana sura 4 mstari wa 20 hadi 24. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki sasa. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini sasa saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kitu kinachosikitisha ni kuwa hao wanaoitwa mababa wa imani, wao ndio vinara wa kuchangisha watu hela kwenda kufanya ibada Yerusalemu. Kama haitoshi, wanaenda kuomboleza kwenye ukuta wa maombolezo ili hekalu la Solomoni lirudi. Huu na wenyewe ni aina mojawapo ya ushirikina. Hekalu la Mungu ni ndani ya mwamini. Musa aliwajengea hekalu kwa sababu walikuwa watu wa mwilini, lakini hekalu ni lugha ya picha kuwakilisha mwili, nafsi na roho. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 47 hadi 49. Lakini Suleiman alimjengea nyumba, ila yeye aliye juu hakai katika nyumba zilizofanywa kwa mikono, kama vile asemavyo nabii, mbingu ni kiti changu cha enzi na nchi ni pa kuweka miguu yangu. Ni nyumba gani mtakaonijengea, asema Bwana. Mungu hakai kwenye majengo, anakaa ndani ya mwamini. Kufikiri Yerusalemu kuna upako kuliko Tanzania ni kukosa maarifa sana ya Mungu. Hekalu la Solomoni lilibomolewa ili kukomesha ibada za hekaluni, ili watu waanze kuabudu katika roho na kweli. Yohana sura ya 2 mstari wa 19 hadi 22. Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu? Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hivi, wakaliamini lile andiko na lile neno alilonena Yesu. Kama ibada za hekaluni zitarejea, haziwezi kuwa ibada za Kristo, kwa sababu Wayahudi hawaamini katika Kristo. Wao wanahitaji kurejeshwa kwa ibada za Torati ya Musa, ibada ya kuchinja wanyama ambazo zipo kinyume na imani katika Kristo. Nyumba ya Mungu ni wewe uliyemwamini Kristo na sio hekalu lolote lile. Yohana sura ya 14 mstari wa 20 na mstari wa 23. Siku ile nyie mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe? Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 hadi mstari wa 17. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Kwa hiyo acha kufikiri kuhusu kutafuta upako kutoka kokote kule. Upako uko ndani yako. Mungu anaishi ndani yako. Kwa habari ya mwisho wa dunia, mwisho wa dunia utakuwa mzuri, hautakuwa wenye kutisha kama unavyotishwa sasa. Mathayo sura 24 mstari wa 14. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapa ndipo ule mwisho utakapokuja. Mpaka tutakapoondoa hayo mafundisho potofu kwenye mwili wa Kristo, mpaka tutakapofunika ulimwengu kwa elimu sahihi ya Kristo, hapo ndipo mwisho utakuja. Kitu cha furaha ni kuwa sisi tunaomwamini Kristo tutajua muda ukifika. Hatutakuwa gizani kwamba siku hiyo ije kama mwivi. Pia mwamini hana cha kuhofia kwa sababu anao uhakika wa kubadilishwa mwili. Yupo katika Kristo, anao uzima wa milele. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati msemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafula, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu, hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. Amina, naamini umebarikiwa. Somo hili limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Shadrack Lugala kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657728247, 0657728247. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Na limesoma kwa nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Tukutane katika video zitakazofuata.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.